Inaongeza fursa na wigo wa Watanzania wengi kupata elimu ya juu, lakini jamii pia inapata fursa ya kwenda kuhudumiwa katika mahitaji yake yote. Ndugu zangu, ni wito wangu kwa chuo kuendelea kuwa wabunifu ili kuendana na mahitaji ya wakati wa sasa na masoko ya wakati wa sasa. Ni imani yangu kwamba wataalamu wanaotokana na mitaala hii mipya watasaidia kutatua changamoto zilizopo katika jamii yetu katika kipindi hiki cha utandawazi. Maana tunapita kwenye dunia inayobadilisha mahitaji yake kila wakati. Kipekee narudia tena kupongeza makamu mwenyekiti wa bodi ya magavana pamoja na uongozi wa chuo kwa ushiriki wenu katika masuala ya kitaifa yakiwemo majanga mbalimbali yaliyotukuta, hususan mnakumbuka kule Hanang, lakini kule Rufiji, lakini na Kariakoo. Hakika kazi yenu imetukuka sana, kwa sababu kada hii ya ustawi wa jamii ndio inakwenda mstari wa mbele kwenda kubainisha mahitaji ya jamii ile ambao ni manusura wa majanga hayo na kuyaandikisha mahitaji mbalimbali, kama kuna yatima, kama kuna walemavu, kama kuna wazee, kama kuna wajane, kama kuna kila aina ya mtu anayehitaji huduma za ustawi wa jamii, kama kuna mali zimeharibika, wataishi wapi, watakwenda wapi kipindi cha mpito. Na maana yake mnaziongoza sekta zingine zote kuja kusoma ripoti yenu ili na zenyewe ziweze kurespond kulingana na mahitaji mlioainisha. Lakini kubwa, mnafanya utaalamu wa kisaikolojia kuwatuliza na kuwapa tumaini manusura hawa, na hatimaye tunapokuwa tumefanikiwa vizuri kuyabeba haya majanga, ni mafanikio pia ya kada makini ya ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii oye! Pamoja na kwamba mlikuwa mnatimiza wajibu wenu kwenye majanga haya, ushiriki wenu unaashiria uzalendo mlionao, na huu ndio umekuwa msisitizo wa serikali yetu. Niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokikabili chuo, hususani za uboreshaji wa miundo, lakini na changamoto zinazokabili kada nzima za ustawi wa jamii. Mfano, hivi sasa pale wizarani kwa kushirikiana na wizara zingine za sekta zinazoguswa na masuala haya, tayari tunaandaa sheria ambayo itahusu usimamizi wa huduma za kada za ustawi wa jamii, na sheria hii ipo kwenye hatua nzuri ya kuandaliwa. Kwa nini tunaiandaa? Itakwenda kuinua sasa huduma zenu kwa viwango vingine, lakini itaenda kulinda taaluma yenu, huduma yenu mnayoitoa isivamiwe na watu wanaozitoa huduma hizo chini ya viwango, alafu mnauziwa kesi nyinyi ustawi wa jamii. Lakini pia inakwenda kuwaruhusu muwe mnasajiliwa na msajili wenu na kupewa vibali vya kufungua huduma zenu wenyewe za ustawi wa jamii, huduma binafsi, private sector inaingia hapo, kama ilivyo kwenye mashule binafsi, kama ilivyo kwenye vituo vya afya binafsi. Na wewe utakwenda huko useme mimi ni daktari wa huduma za ustawi wa jamii. Vichwa vyenu hivi vinakutana na msongo wa mawazo kila siku, mara mmejiua, mara mmeuana, huyu hapa mara akaenda kudanganywa na mtoa huduma za tiba zisizosajiliwa, tiba tu sio tiba ambazo hazijasajiliwa, watu wanadanganywa ushirikina, ni mvurugiko tu wa mawazo kichwani. Kwa hiyo mnaenda kuikomboa jamii yenu, kwa sababu mtakuwa mko katikati ya jamii, mmesajili huduma zenu, mnazitoa, mnajiajiri kama ambavyo sekta zingine zina huduma binafsi. Hii ni hatua kubwa kwenu, muiombee sheria hiyo ipite. Ustawi wa jamii oye! Niwatie moyo kwamba kazi yenu ni kubwa, tunaijua ni nzuri sana. Ndugu makamu mwenyekiti wa bodi, nichukue sasa fursa hii kuzungumza tena na wahitimu wote ambao wako takriban 3121 kama mlivyoniambia kwenye taarifa zenu kuwa hii ni siku muhimu na ya kihistoria kwenye safari yenu ya kitaalamu. Ninatumia fursa hii tena kuwapongeza Kwa kuhitimu katika programu mbalimbali za mafunzo hapa chuoni. Hatua hii basi ikaongeze chachu katika maendeleo ya kijamii na katika kiuchumi kwenye taifa letu. Rai yangu kwenu ni msibweteke sasa mkimaliza hapa kwamba mambo yameisha. Huu ni ukurasa tu ndio mmeufunua wa kwanza kabisa. Elimu hii ni kiwango cha awali tu mlichofikia. Elimu ni bahari, enendeni mkajiendeleze zaidi kwa maslahi mapana ya taifa na kwa maendeleo yenu na jamii inayowazunguka, mkijua kwamba serikali inawaandalia mazingira mazuri ya kukua kwa fani yenu, sio ndani ya nchi tu. Ukisomeka nchini hapa, tuingie mikataba na nchi zingine kwamba hawa wanatosha hata kufanya eneo lingine, wakiomba kazi kwamba wamesajiliwa, basi wanaweza wakaenda kufanya huko. Kutokana na ukweli kwamba nafasi za ajira katika sekta ya umma ni chache, ninaamini taaluma hii mlioipata na mazingira tunayowawekea kama nilivyosema awali inakwenda kuwapa fursa ya ajira binafsi. Sio tu nyinyi wenyewe muajiriwe kwenye ajira binafsi, na nyinyi mwende mkawaajiri na wengine, kwa sababu mazingira yatakuwepo. Napenda kuwakumbusha kudumisha uzalendo, utii na maadili mema, kwani kufanya hivyo mtaweza kuisaidia jamii na taifa letu kwa ujumla.
Mwelekeo wa chuo ni kuendelea kutekeleza dira yetu kwa vitendo na weledi wa hali ya juu katika kutoa mafunzo, kufanya utafiti, kutoa ushauri elekezi na kuzingatia mahitaji katika jamii na taifa kwa ujumla. Lakini sana chuo pia kimejikita kuhudumia makundi mbalimbali wakiwemo wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kama sehemu ya utekelezaji wa dira yetu na kuandaa kizazi bora cha kuendeleza taifa, chuo kimeanzisha programu ya elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambayo kwa sasa inatolewa katika ngazi ya stashahada katika kampasi ya Kisangara.